This comes to you, Salmana mama you, na nafata gun 'cause I need to prove ntabyo wihakana, I will stay true, ndadapo hejuru, ntabibagirwa ruguru wote fata tuhuru, meni menge icyo nicyo kirenze, kula na kirende, kutoka mpete, wote waseme we ain't be patient, that's a self.
Ubwo byenda abanyamakuru basubira hariya kugira ngo baze gutya binjira.
Bafite pancarte mu
Abacancuro Blackwater ngo ni ukwica Umunyamurenge. We need justice, dukeneye
Twagira ngo dusobanure aya mafoto, hari abayareba gutya batazi ibyabaye. Tunataka kueleza hizi picha. Kuna watu wanaona picha hapa lakini hawajua hizi zimetendeka aje. Wanafikiri maybe mtu ameuawa na accident, but hawa watu waliuliwa na watu wengine. Tunaanzia hapa. Huyu anaitwa General Rukunda Michel Makanika. Huyu alikuwa mwanajeshi mkubwa, lakini taifa lake, ukoo wake Wanyamulenge, walikumbwa na serikali wakati iliwaua mchana na usiku. Walijaribu kuambia serikali isimamishe kuua Wanyamulenge, serikali ikafunga macho hata na masikio. Aliposikia akasikia roho yake yameshindwa kuvumilia kufa kwa wazazi wake, ikamubidi atoke kwa serikali aende ajiunge na raia ambao wanakufa. Tunamkumbuka alitoa maisha yake sababu ya watu wengi. Mtoto huyu mnaona alikuwa ni mtoto, alikuwa anakaa kwa nyumba. Mwanajeshi wa serikali ya Kongo alipokuja akimkuta kwa nyumba, sababu mtoto ni Munyamulenge, alipigwa masasi akajeruhiwa. Unaona jeraha yake hii ya mtoto mdogo hii. Jeshi letu la Kongo na serikali mzima ilivumilia, haikufanya utafiti, investigation, sababu ya huyu mtoto amekufa. Huyu mtoto ako na kosa gani? Mnaona miaka yake. Huyu mtoto anakufa sababu ni wa community ya Wanyamulenge, sababu ndiyo serikali inataka kuua. Hawa wamama mnaona hapa ni wamama walikuwa wamepigwa masasi, wanatoka vijijini zao, wamekaa hapa, mkiwaona wako na watoto, wako na mizigo, wamekosa mahali ya kuelekea. Mkiangalia hapa, hapa ni watoto wa miezi 2, 3, wazazi hao wamekimbia wakishutiwa mabomu artillery, wakishutiwa na drones Sukhoi. Wazazi hawa wanalalisha watoto msituni. Mkiangalia hii ni nyumba ambayo ilikuwa watoto sita. Drones ilikuja ikawaua, iliwaua kwa hii nyumba. Unaona wazazi hao wanakuja wanasimama, hizi ni drones za serikali. Serikali ya Kongo, cha kushangaza, inaita serikali za nchi zingine kuja kuwasaidia kuua hawa wa raia ambao wanakufa sababu ya sura yao. Unaweza fikiria ni nini serikali ya Burundi? Sasa hii tunaongea, president wa Burundi ndiye president wa East African Community, lakini amepewa jukumu la kulinda Afrika, lakini ako na jeshi Ni umoja, amesimamia Umoja wa Afrika, amepewa jukumu la kulinda Umoja wa Afrika, lakini ako na jeshi lake kwetu Minembwe, ambapo kwenye anapiga mabomu ako na wanajeshi wake wanaua wananchi kama hivi. Mkiona huyu kijana walimkuta alikuwa mchungaji wa ng'ombe, akachukuliwa na wanajeshi wa serikali, walimfunga wakamuua. Angalia gisi amelala. Ya kushangaza, wanamuua, wanapiga picha, wanatuma. Serikali ambayo ikifika hapa, wakifika hapa kwa negotiation wanasema hakuna shida, ni shida za wachungaji na walimaji. Hizi si shida za wachungaji na walimaji, hii ni genocide ambayo inaendelea kwa hiyo nchi yetu. Mkiona hapa, hii ni drone zingine ilipiga. Mkiona hao vijana, hawa ni vijana walikutwa wakiwa kwa kijiji yao, wakashikwa, wakafungwa, hawa wakifanywa hivyo. Mkiangalia kuna picha, mkiangalia hawa wazazi, hawa ni watu wakubwa. Kuna watu wa miaka 67 walikutwa wakiwa wachungaji wa ng'ombe, walishikwa wakafungwa hivi, walienda wakidhulumiwa. Sababu gani? Hawana kosa ingine, kosa yao ni sababu ni Wanyamulenge pekee. Mkiona huyu mwenye analala hapa, huyu alichukuliwa hivi, alikuwa ni mwanajeshi, alichukuliwa wakamvalisha mguu ya gari wakamchoma. Na huyu alichomwa akiwa na wanajeshi wa serikali wakiwa na yeye, wakiangalia, wakisherekea gisi wanachomewa. Mkiona huyu mzazi mwenye hapa, imagine kama huyu mzazi huyu ni wa miaka 100 na zaidi, akifuatwa na drones, akifuatwa na jeshi la serikali. Ujumbe wetu ni tunaomba Umoja wa Mataifa, wakati serikali ya Kongo ikieleza kama haina shida na Wanyamulenge, iko na shida ya kumaliza Wanyamulenge, iko na shida ya kumaliza Wanyamulenge. Tunaomba East Africa, tuko kwa East African Community. President Museveni mwenye anasimamia East African Community asimame na nguvu na majukumu, ako na jukumu la kutulinda, alinde ukoo wa Wanyamulenge ambao unaisha akiangalia. Tunaomba serikali ya Burundi isimamishe kushirikiana na milisi ya jeshi ya Kongo. Kongo iliunda milisi kawaita Wazalendo. Mission yao ni moja tu, ni kuua Wanyamulenge peke yake, hawana kitu kingine. Baada ya kuua Wanyamulenge wanapewa mshahara sababu wamefanya kazi nzuri. Ujumbe wetu ni upi? Tunaomba Umoja wa Mataifa, nchi mzima, dunia mzima iangalie visa vinavyofanyika kwetu, isimamishe.
Message yetu ni moja, tukimalizia tukitamatisha. Message moja ndio watangazaji waendelee kusikiliza kwa runinga zetu, hata kwa wale hawaelewi Kiswahili watasikia kwa lugha ya Kimombo. Message ni moja tu, tunaomba kuwe na utulivu kwetu. Mpaka saa hii tunaongea, vita inaendelea saa hii tunaongea, drone ziko juu.
Turi benshi kandi ubwinshi bwacu ni bwiza, ariko naza kubasaba mu rwego rwo guha agaciro uyu munsi, tuze kugerageza kurangwa n'ituze kugira ngo ibibera hano byose.